Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Tukiendelea na vikao vyetu vyema vya kuelimishana na kujibisha maswali yenu yanayotufikia sisi, Mungu awajaze kheri. Suala linasema, nataka kujua hukumu ya baadhi ya wanawake ambao wanatoa siri za nyumba yake hata za mume anavyomfanya, ni sawa? Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. La, si sawa. Laysa bisahihin ma yafaluhu ba'dhu nisa, si sahihi yafanywayo na baadhi ya wanawake. Min naqli ahadithi lmanzili, kutukua maneno ya nyumbani, walhayati zawjia, na maisha yake ya kindoa yeye na mumewe, ila alaqaribi wassadiqati, kuwapelekea karaba zake na marafiki zake, ikiwa mabarazani ni maharusini ama machangani, ndipo manake penye kero na udhia na wasu. Amrun muharamun, hili ni jambo lililoharamishwa kisheria jamani, na si halali kwa mwanamke kabisa kueneza siri ya nyumbani kwake ama kuieleza hali yake pamoja na mumewe, kumuelezea yoyote katika watu. Lazima mtu awe na haya kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasifu wanawake wema katika 34 Suratu Nisa kasema, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wanawake wema wanyenyekevu wenye kuhifadhi siri kwa kile kilichohifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akasema, hakika katika watu ambao mwaovu sana kwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, watakaokuwa na daraja twevu kisha ni waovu kabisa, ni mwanamume anayechungilia siri ya mkewe, ashanjua alivyo, kisha akaeneza watu, akawaenezea watu. Na mwanamke aliyochungilia siri ya mumeo, kwa maana washajuana kinamna yote, kisha kila mmoja akawaeleza kivyake. Subhanallah, huyu ni mtu muovu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Suala lingine, afanyeje mume ambaye mkewe haswali, pia ambaye mume haswali, pande zote mbili, huku na huku? Sasa ikiwa ni mke, mume ni wajibu amuamrishe mkewe kuswali, na ninawajibika juu yake kufanya hivyo, bali ni wajibu kwake aamrishe hilo, kumwamrisha kila awezaye kumpa nasaha mkewe, ikiwa si yeye ama ikiwa hakumsikiliza. Mwenyezi Mungu katika Taha 132 asema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Kwa tafsiri mbili za ungika mkono, waamrishe jamaa zako swala na usubiri juu ya hilo, ama muamrishe mke wako swala na usubiri juu ya hilo. Kusubiri juu ya hilo kwa kuweza kupata maneno mazito mazito kwa kuamrishwa mtu jambo la sharia. Na siku zote tabu iko katika kuambiwa mtu usawa na ukweli. Hii ni 132 katika Suratu Taha. Akasema tena Mwenyezi Mungu katika 6 Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Na hii ni nidau rahmani li ahli liman, mwito wa Rahmani kwa wenye imani. Enyi mulioamini, jikingeni nafsi zenu na jamaa zenu kujikinga na moto, kuni zake ni watu na mawe. Na Mtume Muhammad salatu rabbi wasalamuhu alayhi asema, wafundisheni, alimuhum waadibuhum, wafundisheni Na muwafundishe adabu. Ibnu Taymiyyah lakini asema katika hii kaula allimuhum wa adibuhum, lam aqif alayhi bihadha lafdhi, sijasimama mimi juu ya temko hili kuwa allimuhu wa adibuhu, walakin hunaka lafdhun qaribu lmaana inda al-Bukhari, pana temko ambalo liko karibu na maana kwa Bukhari namba 97 wa fihi wa rajulun kanat indahu amah, na mwanamume alokuwa na kijakazi, faadabaha, akamfundisha adabu, fa ahsana ta'dibaha, akaifanya nzuri adabu yake, waallamaha, na akamfundisha kijakazi hiki, fa ahsana ta'limaha, akaifanya mzuri taalimi yake, thumma atakaha fatazawajaha, kisha akamwata huru na akamuoa, falahu ajrani, mtu huo atakuwa na malipo mawili. Iko temko hili karibu na yale maana inda al-Bukhari. Inampasa yule ambaye ana amri katika nyumba amuhimize mkewe aswali na ampe raghaba ya hilo, kama vile namna mume anavyomuhimiza kwenye mambo anayoyahitaji yeye. Kuna mambo mume anahitaji kwa mkewe, basi tamuhimiza kweli kweli, basi muhimize hivyo hivyo. Akiendelea juu ya kuwata swala, basi ni juu yake mume amtwange talaka mara moja, na hilo ni wajib fi sahih, kwa sababu mwenye kuwata swala anastahiki macheso mpaka aswali, na hii ni itifaki ya Waislamu. Bal kuna kauli inayosema bal idha lam yusalli yuqtal, mtu ambaye haswali huuliwa, na kwenye kuuliwa kwake na mahakama ya sharia, wa huwa yuqtalu kafiran murtadda, huuliwa hali ya kuwa kafiri aloritadi, ala qaulaini mashhuraini inda ahli alilm. Ikiwa hilo lahitajika kwa mume kumfanyia mke wake, bali mke kumfanyia mume hivyo hivyo. Kuna waume vile vile hawaswali, kana ambavyo kuna wanawake wasa. Subhanallah, pana majumba haina hata miswala, kama ambao pana majumba haina hata miswahafu. Kuna waume hawamsujudii Mungu kutoka kubalighi kwao mpaka sasa, mijitu mizima guu duniani guu akhira, na bado haswali. Au pengine subhanallah, Mwenyezi Mungu atusalim salam. Mume ikiwa mwisho aruhusika kumpa talaka kwa sababu hawalingani mtu kukaa na mtu ambaye ni kafiri, hivyo hivyo mke badala ya kutumia mbinu za mume aswali haswali, afaa kuiomba talaka, na akitoitoa aifusaki kabisa. Ikiwa uko tayari hata kuinunua ile talaka, ikishindikana mahakama ya kisheria amuachishe kabisa. Huu ndio msimamo mkali wa wanavyoni kwa watu ambao hawaswali. Swala lingine linasema, pana hekima gani ya talaka kuwa mkononi wa wanaume au mwanamume? Kwa maana yeye ndiye afai kutoa talaka. Kwa nini mke pia asimuache mume? Na makosa yapatikana pande zote, na mara nyingine aanza ni mume kumfanya mke makosa. Shukran Sheikh. Swala zuri, swala zuri, lakini ulama wetu wasema kwenye kukujibu kuwa talaka kuwa mikononi mwa mume, huu ndio usawa na uadilifu, kwa sababu mume ndiye ambaye biyadihi uqdatun nikah, ile kifungo cha ndoa kiko mikononi mwake, yeye ndiye anayefungishwa ndoa na akatukua masulia ya sharia kwa kuhalalika kilichofungiwa ndoa. Kwa hivyo itapasa awe yeye ndiye mwenye kufungua kifungo hiki cha ndoa, kwa sababu yeye ndiye aliyekifunga. Na kwa kuwa mume siku zote yeye ndiye msimamizi wa mwanamke, zimamul qiyada iko mikononi mwake, ni yeye tu kuamua kuwata uongozi akampa uhuru mwanamke mpaka akaialia puani au akaialia kitwani, lakini uongozi uko kwake. Arrijalu qawwamuna ala nisa, Wanaume ndio wenye majukumu na wasimamizi na viongozi na ndio watunzi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa kule ambapo Mwenyezi Mungu kafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi. Ni aya 34 katika Suratu Nisa. Ikiwa yeye mume ndiye msimamizi wa hayo kwa mujibu wa aya, sara al-amru biyadi, basi amri ya kutoa talaka itawekwa mikononi mwake. Hadha muktadha nadhari sahih, huu ndio muktadha wa maono na upelelezi ulio sahihi. Wali anna zauja akmalu aqlan min almar'a, na kwa kuwa mume ni mkamilifu zaidi wa akili kuliko mwanamke, wa abadu nadhara, na mwenye muono wa mbali, japokuwa tutasema si wote. Ndipo likajaliwa hili la kufungua kifungo cha nikaha kwa jukumu la kutoa talaka ikawa iko kwa mume, si kwa mke. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.